Simba Sports Club, lakini mmefanikiwa.
Wamejitahidi kadri ya uwezo wao, walikuwa wanapoteza muda kwa sababu ya ujinga wao, lakini mwamba wa Lusaka, mwalimu wa mpira Dr. Chama kamalizana nao mapema.
Goli moja peke yake ambalo Simba wamefanikiwa kuweza kushinda katika huu mchezo, pengine ina tafsiri gani? Ni kuchoka kutokana na dabi ambazo Simba wamecheza?
Hakuna kuchoka, kikubwa ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu, basi mambo yote yako sawa eh? Lakini nasikia kelele tena upande wa pili, nasikia huko upande wa pili wamefukuza kocha mapema sana. Kocha niliongea toka juzi kwamba kocha begi lake limetangulia, lakini saa hizi naambiwa kocha wamefukuza.
Bana, amefungasha mabegi yote mawili.
Kocha nadhani anapanda ndege usiku wa leo yeah.
Na unadhani amestahili kufukuzwa?
Upande wa pili wamefukuza kocha jioni hii. Kocha nadhani anapanda ndege ya saa 5 usiku anarudi kwao, shughuli ishaisha hiyo.
Bila shaka ni furaha kwa Simba.
Watajua wenyewe, sisi hatujui shida zao, sisi raha kwetu.
Wameanza migogoro
Wa tayari mapema tu kumekucha.
Pengine hii inazua matumaini ya Simba kuwa katika mbio za ubingwa.
Bado tunafukuza tu ubingwa huu, bado tunao, yaani haishi mpaka ishe, tutaenda nao mpaka mwanzo mwisho. Yaani hawatupi pressure, yaani hawa si tunao. Leo hii papatu papatu wewe, KMC wamewapa kale kagoli, lakini yani leo KMC maiti ilikuwa inataka kung'ang'ania mwoshaji.
Hivi kwa namna ambavyo Yanga amepata ugumu kuweza kushinda dhidi ya KMC, inatoa tafsiri pengine dhidi ya Simba ni kama alitumia nguvu kubwa sana.
Kaka, kikubwa dua. Hii ligi bado ubingwa huu hauna mwenyewe, tusubiriane tu. Yaani tunakwambia acha inyeshe tuone panapovuja.
Sawa, tugusie kidogo kuhusiana na performance ya Chama. Back to back anakuwa man of the match.
Bado. Yaani swala la Chama bado. Tuendelee kumpa muda Chama bado. Saizi ndo anatoa ile energy alipokuwa kule utopoloni, anarudi. Chama anaondoa ile energy ya utopoloni kule walienda kumdanganya. Kwa anarudi Chama. Chama bado ndio kwanza jua saa 2 asubuhi.
Chama apewe muda.
Chama huyu huyu. Chama bado. Chama sio yule Chama yule. Chama huyu ndio kwanza jua linawaka saizi. Yaani Chama amerudi kwenye umri wa miaka 17.
Kuniambia amezaliwa upya.
Wewe si unamuona leo alichokuwa anakifanya? Leo sele tu selema ndio katuchelewesha, lakini Chama ameziweka mbili pa. Jamani twendeni.
Wale ambao walikuwa wanazungumza
Mwalimu wa mpira. Acheni Chama awafundishe watu mpira wa Tanzania.
Wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba tayari umri umeshaenda amezeeka.
Wao wenyewe wamezeeka. Kwani wewe hujawaona umri wao? Wote wazee. Wote wazee. Yaani shida ndizo zinazowafanya wacheze mpira wale. Lakini ninachokwambia tena, wana Simba endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Ubingwa ni uhakika.
Tulia tu. Bado mjasema, utafika muda.